Uchaguzi wao wa chama chao bila reform. Wajinga tu ndio wajuao, wajinga tu ndio waliingia kwenye uchaguzi wa chama chao bila kufanya mabadiliko, hawakufanya reform. Wengine wanasema mwenyekiti imekaa muda mrefu, tuweke ukomo. Wengine hapana, hakuna haja ya ukomo, tuendelee. Wengine wao viti maalum tuwe na ukomo, wengine visiwe na ukomo. Hawakuwa na reform ya katiba yao, wakashiriki uchaguzi, wanakuja kutupangia sisi tuwe na reform ya katiba yetu ili washiriki uchaguzi. Ni hivi, waje taratibu, waje, uchaguzi utafanyika. Wakijisikia vizuri wasuse, lakini wajua wakisusa wenzao tunakula. Tusipangiane, jibu jepesi, tusipangiane kama ambavyo na sisi hatukuwapangia wao kuingia kwenye uchaguzi bila kuwa na reform ya katiba yao, wasituelekeze cha kufanya kuhusu katiba ya nchi na swala la reform. Muda ukifika yatafanyika. Na niwaambie watoto wangu, Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake katika awamu ya nne ya Mzee Jakaya iliidhinisha fedha zikatumika kwa ajili ya kuwa na katiba mpya. Katiba ile pakaundwa tume ya wananchi, na haya nataka niwaambie mwelewe vizuri. Katiba ile, tume ile iliundwa ya Jaji Warioba, ikazunguka nchi nzima. Si mnamjua mzee Warioba? Si mnakumbuka kuna kipindi kuna tume ya Jaji Warioba ilizunguka kusanya maoni nchi nzima, na maoni yale ikaitwa rasimu ya Jaji Warioba. Mchakato wa kupata katiba mpya ulianzishwa na Chama cha Mapinduzi. Watu wengine wasidakie tu, CCM ndio walianzisha mchakato ule, na baada ya kupata rasimu ya Jaji Warioba pakaundwa bunge maalum la katiba ambalo mwenyekiti wa bunge lile alikuwa Spika marehemu mzee wetu Samuel Sitta. Makamu wa mwenyekiti wa bunge lile ni rais wa sasa wa jamhuri Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Waliokuwa wajumbe wa bunge lile ni wabunge wote wa bunge la Tanzania, wabunge wote wa baraza, wawakilishi wote wa baraza la wawakilishi, wabunge wote wa bunge la Iala kwa maana East Africa, na wateule walioteuliwa kwa mujibu wa katiba na kanuni kuingia katika bunge lile maalum la katiba. Wenye viti wa vyama vyote walikuwa ndani. Wote mnaowajua hawa wanaopiga kelele, wote walikuwa sehemu ya wabunge walikuwa bunge la katiba. Mchakato ule baada ya kuwa rasimu ukajadiliwa bungeni ili tupate katiba pendekezwa ambayo ingepigiwa kura. Mchakato umekwenda, wakati unaendelea, ndugu zetu wanalazimisha yasiyowezekana, lakini kwa sababu ni bunge na mjadala ni mjadala ulio huru, kuna baadhi ya vipengele walivyodhani viwepo, wingi wa wabunge wa CCM ukawa una walichoona cha maana. Mwishoni mwa bunge wakasusa, wakatoka. Wenda kulini, ukasikia msambaa mmoja akiondoka gulio linakufa. Wewe msambaa tu samahani kwa sababu yako hapa, lakini msemo msambaa havunji nini? Havunji gulio. Sasa wameondoka wale wapinzani wachache, narudia wachache, walitoka bila ya kuzuia katiba pendekezwa kupitishwa. Katiba pendekezwa ilishapitishwa na kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni uchaguzi, kupiga kura katiba pendekezwa, uchaguzi wa kuchagua rais, alafu na uchaguzi wa kuchagua katiba. Ikarudi mmoja usubiri tumalize uchaguzi wa kuchagua rais, alafu tuende kwenye uchaguzi wa nini, wa kuchagua katiba. Hawa jamaa wakanusa, kwa sababu wanaopiga kura kitakachofanyika kinakuja tu, katiba pendekezwa ni wanaounga mkono ni nani na wanaoikataa ni nani. Na kampeni zingefanyika vile vile kama tunatafuta rais, wanaosema katiba hii ipite wanaunganisha huku, wanaosema katiba hii isipite wana tufanye kampeni, wao wafanye zao na sisi tufanye. Wakajua tu kubwa gari la CCM nini kingetokea. Wakala kona, wamekula winga, hawaonekani, wamebuka na tisheti nyekundu, unasema nini? Wanaanza katiba mpya ipi? Sasa huruma ya rais wa sasa ambaye Samia akasema mjadala huu Utaanza nini? Utajadilika, utajadilika. Sasa watulie, kuna mambo mengi ya kimsingi ya kufanya, kwa sababu mwisho wa siku tutaanza tena mwisho wale kona. Wakati ule walikuwa wabunge 100 na kitu, 20 na kitu bungeni, safari hii hawana, watafanya nini? Kwa hiyo nimesema nichukue nafasi kusema tusipangiane sana, sababu vitu vingine viko uwezo wa juu wa wao kupanga. Mheshimiwa Rais amekuwa baba mwenye kuheshimu anachokisema kupitia 4R reconciliation imekuwa ni kipaumbele cha mkubwa. Ametaka tupatane, lakini ameweka na resilience, tuvumiliane. Amefuta kesi zote za kiuchaguzi, zote za kisiasa, hayuko mtu kwa sababu ya, lakini wameendelea kumchokoroa na maneno na bado wameendelea kuonyesha kuwa mvumilivu. Kuna mengi ya kufanya. Suala la katiba sio suala la vyama. Katiba ni kwa ajili ya Watanzania, waache Watanzania waamue.